Na katika hatua inayodhihirisha ukarimu msimu huu wa Krismasi, zaidi ya wajane 200 katika eneo la Barut, Nakuru Magharibi walipokea chakula kutoka kwa wahisani. Mpango huo wa hisani uliongozwa na mfadhili John Yegon aliyetaka kuleta furaha kwa familia zisizojiweza, akisisitiza haja ya usaidizi wa jamii katika kuwainua wale wasiojiweza. Inafuata taarifa kamili kuhusu ukarimu wa Wakenya msimu huu wa Krismasi.
Walionufaika walitoa shukrani zao kwa kitendo hicho cha fadhili na kufichua kuwa familia nyingi katika eneo hilo zililala njaa kutokana na kushindwa kumudu mahitaji ya kimsingi, wakitoa wito kwa wahisani wengine kuwasaidia wale wanaotatizika.
Kuna watu ambao wako pale nje ambao unaweza kujiweza na hii katika hii msimu wa Krismasi hii ni wakati ambaye tunastahili kusaidia wale ambao wajiwezi.
Ametubariki, ametubariki. Na katika kaunti ya Kisii, mashirika mawili ya makanisa, Pentecostal Evangelistic Fellowship of Africa na Purity International Ministry, yalitoa msaada wa vyakula kwa wajane katika eneo la Daraja Mbili kuonyesha upendo katika msimu huu wa Krismasi.
Unapata kwamba wengi hatujiwezi katika mapato, hata chochote cha kugawa katika boma letu, lakini kulingana na kikundi hiki hao wahifadhi wamekuwa ni wa msaada kubwa sana kwetu.
Na zaidi ya wakazi 4500 katika kaunti ya Homa Bay, wakiwemo wazee na watu walio na ulemavu, wamenufaika na mpango wa kutoa msaada wa Krismasi ulioongozwa na katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Raymond Omolo.
We are very happy indeed, and we are appealing to the like-minded leaders who are also in the government to do what Raymond Omolo has done from their various areas they are coming from.
Shughuli hiyo ilikuwa sehemu ya juhudi zinazoendelea za kusaidia wasiojiweza wakati wa Krismasi. Katika kaunti ya Lamu, zaidi ya watu 70 walio na ulemavu walipokea msaada muhimu wa chakula kutoka kwa wahisani kwa ajili ya sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Msaada huo umejiri wakati familia nyingi katika eneo hilo zinakabiliana na kupanda kwa gharama ya maisha, huku mashirika ya utetezi katika eneo hilo yakihimiza serikali na mashirika ya kibinafsi kuimarisha mifumo ya kusaidia walemavu katika eneo hilo.
Na tunafurahia ya kwamba watafurahia kama wengine, yani watajihisi kama wengine ambao wana nguvu.
Wakati huu ndio mwingi mlemavu anahangaika hapa na pale, akisikia kwingine kuna nuka kitunguu, kwake hakuna, kwa sababu hana uwezo wa kwenda kutafuta. Lakini SSL umekuja through wakati ule unaofaa.
Katika kaunti ya Migori, wajane kadhaa kutoka kaunti ndogo ya Rongo walipokea vyakula na bidhaa zinginezo kama zawadi za Krismasi kutoka kwa mkazi mmoja katika kaunti hiyo ndogo. Peter Otianga, ambaye amekuwa na desturi ya kusaidia jamii yake wakati wa Krismasi, alieleza umuhimu wa kuwajali wasiojiweza, hususan wale ambao mara nyingi hukabiliwa na njaa, kutengwa na matatizo ya kifedha wakati wa sikukuu.
We have people who are needy. We are also having programs of supporting the vulnerable so that on the other hand we achieve academically, we don't exhaust all our resources and we don't eat everything.
Martini Maslin, Darubini.